Supu ya pweza.
Utaipenda.
Fanya haraka bwana. Ungesema mapema basi. Mina. Mina. Wewe na Malwadu mko mnafanya nini kule chooni? Eh?
Hajafanya kitu.
Wewe nimekuoneni wewe na Malwadu.
Ah.
We mchezo mzima nimeuona kabisa. Ndio nimeona, nimewaona.
Ako.
Sio mnafanya na nini? Eh?
Hatukufanya kitu.
Nimewaoneni wewe, usitaki kunidanganya mimi, usitaki kunidanganya. Nimewaoneni mchezo wenu. Yaani kila kitu nimekiona.
Yule mimi nimeingia chooni, nilipoingia chooni na yeye kaja akanisukumiza chooni akaingia. Lakini hatujafanya kitu chochote.
Mbona mmekaa muda mrefu mle chooni? Wewe kuna kitu umefanya. Wewe na mwanaume mtafanya nini chooni mkaa muda wote?
Hatujafanya kitu. Hatujafanya kitu chochote.
Mume wako akija kusikia kwamba wewe umeingia na Malwadu chooni atakuelewa. Sasa ili iwe siri, nakwambia ili iwe siri. Twende kidogo pamoja tukamalize. Twende basi.
Ah, baba no.
Twende wewe. Twende
Basi subiri, nafua hapa.
sasa. Kufua nini? Achana nalo wewe.
Nafua.
Achana nalo.
Ngoja nimalize kufua. Nataka nifue.
Achana nalo. Twende mara moja, mara moja tu. Wote.
You know, Anna, when a man looking for a woman, he's looking for the beautiful one. He's looking for the best woman. Okay? And when I saw you for the first time, I said you are the best one for me. Now I found you. I love you so much. That is why I'm telling you, I want to marry you. Okay? You know, I was trying to travel around the whole continent, in different, different continent, America, Africa, South Africa, Saudi, even Dubai, looking for a woman. Now I found you, babe. I love you so much. That is why I say I love you.
Karibu kijana.
Mimi ndo Bwana Darwa. Sijui nikusaidie nini?
Kama mzee tulivyoongea kwenye simu kwamba kijana wako mimi nahitaji chumba.
Chumba kipo. Lakini umeoa?
Mzee wangu kuhusu hilo lisikupe shida, na mke pia na mtoto. Kwa hiyo mzee wangu haina shida.
Maanake nakuuliza hivyo, kuna kijana mmoja humu ndani hajaoa ananisumbua na nitamfukuza muda sio mrefu. Sasa kama wewe umeshaoa, hiyo haina shaka.
Sawa. Haina shida.
Sawa, kama unaweza kushika chumba, unaweza kutanguliza.
Hilo mzee lisikupe shida. Hilo lisikupe shida kabisa.
Fanya mambo basi.
Haina shida. Basi nitakupa kiasi kidogo. Utakapokuja kuna nini basi nitamalizia kidogo, haina shida.
Sawa. Sawa, hii ndio ya miezi mingapi?
Hiyo mzee na si nimekwambia niko nataka chumba. Nikitoka utaanza kusema haita shida.
Sasa ina
Ninapokuja na wife haina shida.
utakuja kumaliza kila kitu.
Tutamaliza kila kitu. Kuwa na amani.
Sawa kabisa.
You know, Caesar, let me tell you. When you go to Spaniol, the baby like you, we call film. Do you know film? The sweet. You got cook. Nice eyes. When you smile, your smile, it's like, wow. Yes. Hmm? Yes. Look, you got very beautiful. Look at your ears. You are very beautiful. I like when you do like this one. When you smile. Hmm? Can you do it again, please? Yes. Wow. You are very beautiful. Yes. You know, when I see you, I feel like I'm having something cool coming toward me. You're very beautiful.
Thank you. I love you too.
Okay. Are we going to marry, baby? You are saying yes?
Yes.
And you? Are you serious? Look to me.
Ah, sasa hayo ni mambo yako.
Bwana wewe tuondoke, nishakwambia tuondoke.
Si tumeshaandikishana tayari.
Tunaondokaje hela tunaiacha?
Kwani lazima ukae nyumba hii?
Huyu mke wako?
Mke wangu mzee ndio maana nimekuja naye hapa, tumeelewana huko, sasa tunakuja hapa tunaanza kuletana mambo sio. Sana makelele hata sielewi. Yaani sielewi mke wangu.
Sasa kaa basi zungumza naye mmalizane.
Tutamalizana vipi mzee? Mimi nishalipa hela humo ndani. Pana maelewano gani hapa? Na hela yangu nayo wewe.
Ah,
Nikikwambia saa hizo unirudishie hela yangu utanirudishia mimi.
mimi nimeshakula ile hela, sina hela mimi.
Ah, sasa unanisaidiaje sasa?
Sasa kakaeni basi mkazungumza ili muweze kuelewana.
Hela tunapata kiugumu mzee, mtu anakuja anaanza kuongea mambo ya mambo mengine.
Tuondoke bwana, nishakwambia.
Nikikwambia sasa unirudishie hela yangu utanipa?
Bwana tuondoke, nishakwambia. Kwani unang'ang'ania mtaa huu?
Naondokaje hela kashakula baba mwenye nyumba?
Utajijua mwenyewe uko unakuja kulipa bila kuniambia.
Mbona ulikubali? Ndio maana tumekuja hapa.
Nilikubali nini? Mimi nijua kama ni mtaa huu. Nishakwambia mtaa huu na wachawi. Mimi naondoka.
Wewe ulishawahi kuja kukaa maeneo haya?
Tuondoke, nishakwambia. Kuna shoga yangu anakaa nyumba hiyo.
Naondokaje hii hela inakuwaje?
Tuondoke. Utajijua mwenyewe.
Hela tunapata kiugumu.
Utakaa mwenyewe.
Wewe unakuja unaongea tu kiurahisi rahisi inakuwaje?
Utakaa peke yako mtaa huu unaupenda.
Hela mimi nishalipa na mwanamke ndo kama hivyo na mimi hata sielewi inakuwaje.
Basi ni hivi, wewe nenda vizuri, kaa chini mzungumze, hata kuelewa tu, si mkeo yule. Eh?
Mzee sawa, haina shida.
Eh. Karibu bwana, nenda kazungumza naye vizuri, sio?
Sawa. Haina shida mzee wangu.
Eh?
Mambo ya wanawake hao.
Wewe mwanaume bwana.
Haina shida mzee wangu.
Unashinda nini?
Haina shida. Sawa, mimi ngoja niende, labda anaweza akabadilisha mawazo tukarudi tena.
Sawa. Ah, sawa, haina shida.
Sawa, haina shida.
Chumba kipo kwa ajili yako.
Haina shida mzee wangu. Sasa wewe umefanya nini? Nakuuliza wewe umefanya nini?
Kuhusu nini tena mume wangu? Eh?
Nimeongea kwamba asubuhi naenda kutafuta chumba. Sawa? Matokeo yake nakupeleka kwenye chumba nilichokipata, tunaanza kupigana makelele. Oh, kwa nini umelipa? Kwa hiyo chumba unaweza kupata bila kulipa.
Hivi mume wangu, laiti kama tulivyoshirikiana kwenye kuhusu swala la kuongea swala la chumba, ungenishirikisha na kuhusu swala la kodi kwenda kulipa. Lakini wewe umekurupuka tu ukaenda kulipa kodi bila kunishirikisha.
Ule mtaa siwezi kukaa baba, umenielewa?
Sasa wewe mimi naenda nimekwambia naenda kutafuta chumba. Sasa niende bila hela, atatuelewaje mwenye nyumba?
Nishakwambia mtaa ule naujua vizuri sana. Kuna shoga yangu alikuwa anakaa mtaa ule. Mtaa sio mzuri. Yaani itakuwa bora mara mia hapa tunakuama sio pale.
No problem. Don't worry, okay? No problem. We are just two of us, me and you, okay? Let us make a soon, okay? Come. Okay. Sit down.
Mzee, nimekuja. Najua na nilitoa kidogo kiasi cha chumba humu ndani. Sasa naona hili swala mke wangu hajalichukulia mwafaka. Sasa nimekuja kama kutakuwa na uwezekano nipate tu kile kiasi cha pesa ambacho nimekupa ungenirejeshea ili tujue tunafanyaje.
Sawa, kwanza nakupa pole kwa hilo tatizo ambalo la kuvutana na mke wako kuhusu chumba. La pili, kwa sasa hivi pesa sina. Ila tu ni kwamba naona ungefanya subira. Kuna bwana mmoja hapa, kuna chumba hapa, kuna bwana mmoja anaondoka. Kwa kuna chumba nitapata mpangaji. Kwa nikipata hela nitakupatia. Au unasemaje?
Sawa mzee, na kama katika mizunguko yangu pia nikisikia mtu anataka chumba, basi nitajitahidi mimi na wewe nionyeshe ushirikiano, aje apaangalie kiasi atakachokitoa basi utanirejeshea.
Sawa. Sawa. Mimi chumba kile nikipata mpangaji tu haina shida lako na.
Basi sawa mzee wangu, haina shida.
Sawa.
Sawa, mi naomba niache niende.
Haya. Sawa, karibu sana.
Nadhani simu zipo bwana mzee, kama itakuwepo kuna utofauti basi tutapigiana hata simu.
Haina shida bwana. Haina shida.
Sawa,
Pole kwa matatizo haya.
kawaida mzee.
Haya bwana.
Haya, wacha niende.
Haya. Haya, karibu sana.
Sawa sawa.
Haya. Mambo.
Poa, shikamoo.
Sasa vipi bwana?
Kuhusu nini?
Suli tulizungumza siku ile pale ulikuja na yule jamaa yule.
Ah, mimi nilikuja na jamaa wangu, mimi na tulizungumza saa ngapi?
Wakati wewe ulikuja na yule jamaa yule kakwambia, ina maana hukunielewa?
Sijakuelewa.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji kwamba siku moja tu nielewe kidogo.
Halo. We babu huna haya.
Ah. Mbona unakuwa hivyo?
Mtu mzima ovyo. Mimi nilivyokuona mtu mzima nikajua na heshima zako zote. Ujana ule na nani uzoje ugomalizie kwangu? Hivyo unaweza ukanitaka mimi?
Kwa akili yako na mawazo yako, hebu jiangalie kwanza afu niangalie na mimi. Haha, nini sasa? Muone mtu mzima unachungulia kama mwizi vile. Nini? Unikome na ukiniona uniangalie kama unijui. Muone eti vipi sasa kuhusu mpango wetu? Mpango wetu sasa na tena nikome. Nilikuwa nakuheshimu kama babangu, kumbe jitu zima ovyo. Nione toka zako hapa.
Ah. Yaani kwa kuwa siku ile nimekuokoa leo na niona.
Wewe babu tafadhali.
Haya basi kwa taarifa yako nitamwambia yule jamaa yako.
Yaani unitishi, sijawahi kutishwa toka nizaliwa unavyoniona mpaka sasa hivi nimesimama imara. Mwambie, afu tuone utapata nini.
Nitakutana naye nitamwambia yule.
Ah, babu wewe mwambie unitishi wapi?
Eh.